Kiwango cha mavuno wanayokuza kutoka shambani. Kulingana na afisa kutoka shirika la KALRO Alupe Linet Ogandi, kumradhi, teknolojia ya kisasa na utumizi wa mbegu bora utasaidia katika kuongeza uzalishaji wa mavuno na kuwapa faida tele wakulima wanapoendeleza shughuli ya kilimo katika kaunti. Akizungumza katika chuo cha mafunzo ya kilimo cha Busia wakati wa maonyesho ya kilimo, Ogandi alisema kuwa shirika la KALRO limefanya utafiti na kubaini aina ya mbegu zinazofaa kutumiwa na wakulima katika kaunti ya Busia na zilizo na uwezo wa kustahimili aina ya gugu ambalo ni kero kubwa kwa kilimo katika eneo hilo.
Our theme is to promote various technologies, innovations, and even the practices that we can be able to share with farmers in this era of climate change. And I really must applaud the fact that in today's function, there has been tremendous good response from the people. I think for the first time, we have got more than 20 schools that have come here. In one of the sites, you have seen that over 1,000 children have gone to look at what's happening in terms of horticulture and even other crops.
Without using the new technologies that we have, actually we cannot get enough food to feed our hungry nation. With the help of this project under KSAP, we have come up with a lot of seed units that are producing good seeds that are free from these viral diseases. And we have even gone far to take these seeds to the farmers around here. And actually this problem of lack of enough clean planting materials is reducing.
There's always market, even there's food. Tu watu wakishashiba,